Huu mwaka ni wangu, ni bandika bandua, deal juu ya deal. I'm a fashion master.
Nimekwisha mimi. Nimekwisha Rosalina mimi. Mbona unapenda kupoteza muda wako? Sasa hapa ninaongea kama dada. Yule Ariana ndiye mwanamke wako wa kufa na kuzikana, utake usitake. Nimemaliza.
Kutana na Rosalina, mwanamke anayepoteza mume, ndoa na kila kitu, hali inayomfanya ajihisi kuwa yeye si chochote tena hapa duniani.
Nimebaki mwenyewe, hakuna anayenisikiliza wala kunielewa. Kila kona nasemwa mimi vibaya. Na thamani gani ya kuendelea kuishi?
Kipaji, umaarufu na uhai vyote vinakuwa ni sehemu ya mateso kwake.
Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani we.
Usiutese moyo wako kwa kuunyima kukupa furaha, ukiamini kwamba unaulinda. Angalia usije kujuta baadaye.
Hiyo ndoa kama ingekuwa imeshikana na roho yako, mbona ulivyoachwa haujafa? Hey, nyanyuka, simama imara. Una nguvu, una pumzi, una neema ya kuendelea kuishi. Ni vipi unakata tamaa na kujichukulia poa? And don't forget, mimi ni Ariana, sio sawa na hao wapuzi wengine wa humu ndani ya ofisi. Kuwa makini sana na ni kwamba amerogwa, kachanganyikiwa, hajielewi au kapumbazwa. Mbona nisikilize hata kidogo?
Kwa hiyo Ariana ndo amekutuma wewe uje kuniambia mimi hivyo. Sasa sikiliza, nenda kamrudishie majibu yake, kamwambie kwamba nimeshindikana.
Of course yes. I'm a Madam Teresa, queen of the fashion. Nani asinijua kwenye jiji hili?
Nadhani hayo ni makosa madogo madogo ambayo binadamu yote anaweza yakamtokea. Tusameane tu bosi wangu.
Oh, come on Teresa. Mke wangu huoni tatizo hapo?
Litoke wapi mume wangu? Mimi ndo mama yake.
Na mimi ndiye baba yake. You have to respect that. Hata hivyo bado nampenda. That's why nimempa nafasi nyingine.
Hili weje? Unataka ugundue nini kaka Moses?
Hauoni kwamba unahitaji kujipa nafasi nyingine kwenye maisha yako, imani yako, hata moyo wako katika kujenga maisha yako mapya na katika namna nyingine mpya?
Ninakubali na ninapokea. Asante kwa kujali na kuthamini maisha yangu.
Nafasi nyingine miniseries story.